Kocha mkuu wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Hemed Morocco amesema anaamini wana kikosi kizuri, hivyo wamejiandaa vizuri kushinda kwenye mchezo wa kesho kuwania tiketi ya kufuzu kombe la dunia dhidi ya Niger utakopigwa kwenye dimba la Amani visiwani Zanzibar kuanza majira ya saa 10 kamili za jioni.
Katika maeneo yote, sio hata mechi yetu ya mwisho tulivyocheza tulikuwa tunaonekana tuko vizuri. Nafikiri ni swala lilobakia sasa hivi ni kujaribu kuondoa fatiki tu ambayo limetukabili mpaka kufika hapa, lakini in general timu iko vizuri katika idara zote, na naamini kwa sasa tuna kikosi kizuri kwa muda huu kuliko kipindi chote cha nyuma nafikiri. Kwa hivyo mimi nafikiri ni swala la kufanya kazi katika maeneo yote kuhakikisha tunakuwa bora na kuweza kushinda mechi ya kesho. Tuna progress ukilinganisha na nyuma ambayo tumetokea na lakini mimi nafikiri modern football ni mchezo kwa sasa hivi unachanganya, mtu yote anaweza kufunga. Tumejaribu kufanya combination kuhakikisha kwamba kila mmoja anaweza kufunga kwenye timu yetu na ime prove baadhi ya mechi kwenye CHAN. Nafikiri ni kazi yetu kama walimu kurudi kwenye uwanja wa mazoezi kujaribu kuhakikisha kwamba tunamaliza hilo tatizo, na that area kwenye mpira ni inataka muda, sio kitu cha mara moja, sio. Na mara nyingi kwenye scoring inaanza kwenye vilabu, kwenye national team unachukua proper players ambao wanajua wamefanya vizuri katika vilabu vyao. Kwa hivyo ni swala la kurudi kwenye uwanja wa mazoezi kujaribu kuhakikisha kwamba tunaondoa hilo tatizo, na naamini kwamba tunaendelea tofauti na tulivyokuwa tuko nyuma. What I believe that for future tutalipatia tatizo hilo.
Tuko hapa kwa ajili ya jambo letu la kesho, na kikubwa tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri sana wachezaji, na kikubwa tumeamka salama sote kwa pamoja, na baadaye tuna mazoezi yetu ya mwisho. Kwa hiyo kama mwalimu alivyoongea, ameongea mengi, amemaliza kila kitu. Mimi kama captain nazungumza machache tu ambayo yametuleta hapa, lakini pia kesho tuko tayari. Tunaomba Watanzania kwa ujumla waje kutushangilia, waje kutupa sapoti, sababu hii mechi sio ya kwetu peke yetu. Hii mechi ni Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo watupe nguvu, kwa sababu sisi bila wao si kitu. Hicho ndio kikubwa kutoka kwangu mimi. Pia maumivu ya uwanjani, sasa nina kocha pia, kwa sababu kila mshindani anahitaji kuwa mshindi, hahitaji ku draw wala hahitaji kupoteza. Kwa hiyo sisi tulitarajia kushinda, lakini hatukushinda, tuliweza kupata pointi moja.